Bana, dakika 90 za majosho na damu kwa wekundu wa Msimbazi Simba leo dhidi ya JKT Tanzania. Mechi nzuri sana, mechi ya maana ambayo imemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi leo kwa goli 2-1, mabao yakifungwa na Wilson Nangu, lakini pia goli lingine likifungwa na Jonathan Sowah, wao wanamuita the Black Lion. Simba wanafanikiwa kukusanya pointi 9 sasa wakiwa wanaendeleza wimbi la ushindi katika dimba la JKT Tanzania. Ni lini mara ya mwisho Simba kupoteza katika uwanja ule? Ukipiga hesabu haupati. Lini Simba kupoteza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo? Utakumbuka msimu uliopita ule wa juzi, Mwamba Lusaka Chama Clatous alifunga, lakini awamu hii tumeona shughuli ilivyokuwa. Fabrice Ngoma msimu jana alifunga katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na Simba akaondoka na pointi 6. Awamu hii JKT akiwa nyumbani anapapaliwa na Simba na anaumizwa na Simba, wanapigwa na kichapo cha kizalendo na wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi ilikuwaje? Nilikuwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kabla sijafika hapa studio. Nimekimbia kweli kweli kuwahi nafasi, kumbuka kule ni mbali. Mechi ilikuwa nzuri sana. Simba leo walianza na intensity ya juu sana na kocha kidogo alifanya mabadiliko kwa sababu katika eneo la ushambuliaji alianza na Steven Desse Mukwala, na sikutarajia pengine angeanza na Mukwala kwa sababu Mukwala ni mchezaji ambaye hatulii sehemu moja, ni mchezaji ambaye anapenda kuhengheng, mchezaji ambaye anapenda kuzunguka zunguka, anapita huko anapita kule, hawezi kusimama sehemu moja, ndio maana alifanya pia game kuwa ngumu sana. Ni makosa mengine ambayo pengine kocha Dimitar Pantev aliyafanya, kwa sababu Sowah ni mshambuliaji ambaye ana uwezo kusimama sehemu moja, lakini pia ana uwezo hata wa kukimbia na mpira kutoka umbali mrefu na kuondoka na kijiji, kama ambavyo baadaye alikuja kuwaonyesha kwamba hadeserve kukaa bench, ana deserve kuanza kwenye mechi zote. Mechi tough kama JKT Tanzania huwezi ukaanza na Steven Desse Mukwala, unapaswa kucheza na mtu kama Jonathan Sowah ambaye kwanza he is too energetic, ana nishati ya kutosha, lakini pia ana composure hali ya juu sana, lakini zaidi ya yote akiwa na physique, kwa maana akiwa na stamina ya kukaa na mali. Na uliona mabadiliko yaliyofanyika. Kipindi cha kwanza alianza na Steven Desse Mukwala, Neo Maema alicheza, lakini mbavu moja alikula Kibu Dennis, nyingine akala Joshua Budo Mutale, ambaye Mutale kuna wakati alikuwa anatokea katikati wakicheza pacha pamoja na Neo Maema kama wote wakicheza namba 10, lakini pembeni alikuwa leo anapanda anasogea juu bwana mdogo huyu Wilson Nangu ambaye alikuwa anacheza kama beki wa kati, lakini zaidi kuna muda alikuwa anapanda anampush fullback ya kushoto wa Simba, alikuwa anajaribu kumpush muda mwingi. Kwa hiyo utaona kwamba namna ambavyo shughuli ilikuwa inafanyika, lakini alicheza pia na mtaalamu Nabi Kamara pale kati pamoja na Yusuf Kagoma. Kipindi cha kwanza walianza hivyo wakifanya kazi nzuri sana, na Shomari Kapombe upande wake na Kibu Dennis kule kama vile walikuwa wamezidiwa ule upande wa kulia, lakini upande wa kushoto mipira mingi ilikuwa ikipanda sana, na yote ni kwa sababu Wilson Nangu alikuwa na uwezo wa kupanda juu na kupiga cross, lakini pia alikuwa anaweza kurudi, ana nishati na kaba, anafanya majukumu mengi sana mengi sana mengi sana yanatokea. So kwangu mimi naamini kwamba leo kocha kuna kitu alikuwa anajaribu kutengeneza, lakini hajajua JKT Tanzania timu ya namna gani, timu ambayo ina kaba, inafanya high pressing, lakini pia wana ile kitu inaitwa tight marking, hawakuachia nafasi ya kucheza, na ndicho ambacho kilikuwa kinajaribu kuwatesa wekundu wa Msimbazi Simba, na tuliona baadaye akagundua kwamba mipira mingi ilikuwa inapotea katikati, mipira mingi ilikuwa haifiki, kwa sababu hadi kipindi cha kwanza kinaisha Simba shot on target ulikuwa unazitafuta kwa tochi kweli kweli, hazina madhara na hawakuwa na madhara makubwa sana kama ambavyo walifanya kikosi cha timu ya JKT Tanzania. Simba wao walikuwa wanafika pale mbele, wakifika mwisho pale wanashindwa kuonyesha kile kilicho bora kabisa. Lakini kipindi cha pili tuliona mabadiliko yaliyofanyika, ndipo ambapo tuliona JKT Tanzania walifanya mabadiliko na wakawatoa wachezaji wao, wakatoa wachezaji wao, baadaye wakamuingiza Edward Songo, ambaye Edward Songo alivyoingia tu, yeye pamoja na Laron Makame. Makame alikuwa anacheza kama beki wakati alikuwa na uwezo wa kupiga mashuti na mipira mirefu, na mara baada ya kuingia Edward Songo, touch yake ya kwanza tu anamwangalia amekaa vipi Yakubu Suleiman, anapiga mpira magharibi ya moyo, na alipiga upande wa kulia kabisa far post, hajaona cha kufanya ni nini Yakubu Suleiman. Na wao hata kabla hawajaweza kushangilia goli lao vizuri, wekundu wa Msimbazi Simba na wao pia wakati walikuwa wamekwisha fanya mabadiliko, tayari walikwisha toa wachezaji wengi sana. Alishamtoa Kibu Dennis, akamtoa Joshua Mutale, akamtoa Neo Maema, unaona bana, yeye akamtoa Yusuf Kagoma. Mara baada ya kutoa wachezaji wanne, kocha utajua sasa mtaalamu wa mbinu Dimitar Pantev haraka haraka akamuingiza Jonathan Sowah ndani nafasi ya Desse Mukwala, akamuingiza Jean Charles Ahoua, akamuingiza Morris Abraham, akamuingiza pamoja na Alassane Mauro Kante.
Kante akaenda kucheza nafasi ya Yusuf Kagoma, wakipea yeye pamoja na mtaalamu akicheza pamoja na mtaalamu Nabi Kamara. Kapigwa mpira mkubwa sana, mpira ambao kisema kweli pressure ilikuwa kubwa kwa sababu alichokifanya kocha Dimitar Pantev ni kuhakikisha ana push zaidi mashambulizi kwenye lango la timu ya JKT Tanzania, hawapumui. Mara baada ya wao kupata goli kupitia kwa Edward Songo, kabla hata hawajamaliza kushangilia, linatokea la kutokea pale, yanafanyika makosa, wanapata bao linafungwa na Wilson Nangu. Mara baada ya Nangu kuwapeleka kati, ndipo mpira ukawa mzuri sasa, kwa sababu JKT Tanzania wakawa wanarudi nyuma, wanakaba, lakini pia wanashambulia kwa kasi sana. Upande wa Hassan Dilunga alikuwa amekwisha toka, tunaona namna ambavyo watu wanamwagika kwa kasi ya hatari sana. Ndipo ambapo Simba juhudi za binafsi kabisa za Jonathan Sowah zinawapatia Simba goli la pili, na kama sio Elie Mpanzu Kibisawala kukosa goli la wazi, pengine Simba angepata magoli zaidi ya mawili hadi matatu, kwa sababu ulikuwa unaona Sowah alimpa pasi nzuri kabisa Elie Mpanzu Kibisawala akapata kitete na akashindwa kupeleka ile mpira kambani, lakini goli la pili yeye ndo aliotengeneza, akamtengenezea vizuri kabisa mtaalamu Jonathan Sowah akawaita kati JKT Tanzania. Kiujumla ilikuwa ni mechi nzuri sana, mechi ambayo imewapa testi nzuri sana Simba kuelekea mechi zake za kimataifa, na haijawahi kuwa mechi nyepesi kati ya Simba na JKT Tanzania. Mara zote tumekuwa tukipata game nzuri, game yenye testi ya hali ya juu sana, game ambayo inawafanya watu wengi washike kichwa kila wakati. Na wakati niko uwanjani pale, baadhi ya wananchi walikuwa wananiambia hii game hata ukwenda maliwatoni huwezi, kwa maana kwamba unataka kwenda uwani huwezi, hata huwezi kujikuna wala huwezi kugeuka, kwa sababu ukigeuka unaweza kukuta mtu kafungwa. Mwamuzi pia alikuwa katili sana kipindi cha kwanza, makosa alikuwa anafanyika, wachezaji wa JKT walikuwa wanapiga sana viatu, upande wa Kibu Denis alikuwa anapigwa sana kiatu Kibude, lakini mwamuzi alikuwa anamwambia nyanyuka tuondoke. Abel, nilikuwa naona namna ambavyo anashindwa kumudu mchezo kipindi cha kwanza, lakini yote pengine inawezekana alikuwa lengo lake kubwa ni kuhakikisha hataki kupozesha mchezo, alikuwa anataka kuona labda timu zote zinacheza zinapishana, hataki kuonyesha kadi nyingi za njano wachezaji ili pengine wasipoteze morali na munkari ya mechi. Alifanikiwa kufanya hivyo, lakini kuna wakati lazima ulinde wachezaji. Mchezaji anaweza akaumia na ukampoteza kabisa. Anthony Mligo kuna kipindi aliumia kwa sababu kuna muda Anthony Mligo alikuwa ana accelerate, yeye ndo alikuwa anapanda zaidi, kwa maana Wilson Nangu yeye alikuwa anatoka mstari wa nyuma anamvushia mpira Anthony Mligo. Anthony Mligo leo alikuwa anacheza kama wingback, kwa maana yake kazi yake ilikuwa ni kucut in, kupiga cross, kufanya nini. Kuna muda alipigwa kiatu nje ya 18, mwamuzi akasema ule mpira uelekeze kwenye lango la Simba. Imagine yeye ndo kapigwa kiatu, bado mwamuzi akasema mpira uelekezwe lango la Simba, kwa maana hakuwa na maamuzi sahihi. Na kuna muda pia alikuwa anapishana na mwamuzi msaidizi, mpira unatakiwa kuelekezwa lango la JKT, anataka uelekezwe Simba. Unaona eh? Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo yalikuwa tofauti. Hata goli la pili lilofungwa, mwamuzi mshika kibendera nambari 1 alisema ule mpira ni offside, lakini mwamuzi Abel tayari ashafanikiwa akasema ule mpira uende kati na Simba anapata goli la pili. Kwa hiyo kuna ukinzani wa maamuzi, lakini yote kwa yote JKT Tanzania timu pekee ambayo inasumbua vigogo, inamsumbua Singida Black Stars, inamsumbua Yanga, inamsumbua Azam FC, na timu pekee ambayo imekuwa ikipata matokeo kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo unaweza ukasema ni Simba Sports Club. Lakini pia msimu uliopita Singida Black Stars walifanikiwa kupata matokeo pale, lakini Simba Sports Club wamekuwa na mwendelezo mzuri zaidi. Yanga ameenda pale msimu jana amekosa, Azam msimu huu ameenda wakapata goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanakuja kusawazisha bao dakika za jioni. Paul Peter Kasunda akafanya balaa zito. Kwa hiyo utaona timu pekee ambayo inaweza kucheza mechi ngumu kwenye ardhi ya Tanzania ni Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wakikutana na hizo mechi pia tough, Ahli na timu nyingine katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo zinaendelea kuimarisha na kuwajenga pia. Ambacho nimekiona kingine ni mbinu za makocha. Mbinu za makocha leo zilifanya kazi kubwa. Ahmad Ali, one of the best coach, kocha mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana. Alikuwa anajaribu kuhakikisha anatembea na game plan yake, wachezaji wake anawahamasisha wasikae sana na mpira, wakipiga pasi wao wamechukua nafasi. Kuna muda alikuwa anatoka hadi kwenye demarcation zone kwa sababu alikuwa haamini kwamba labda Simba anaweza akapenya na akafunga, lakini alikuwa anatengeneza high line defense, kwa maana ulinzi ulikuwa unaanzia juu katika eneo la kiungo pale. Hussein Machezo na Hassan Nasoro Maulid alikuwa anafanya kazi yake, lakini pia Msengi alikuwa anaonyesha ubora mkubwa sana pia. Utaona vipaji vya aina yake, na lazima JKT tuwapongeze kwa sababu wachezaji wengi ni wazawa, lakini mbali tu ya kuwa na uzawa wao, lakini bado waliweza kubato wachezaji ma professional wa Simba wengi ambao wanatoka nje ya nchi huko na bado wakawaletea changamoto. Tumeona uwezo mkubwa kabisa, waliweza kuwa outshine, lakini kubwa zaidi wanasema siku zote utapambana wewe, lakini mkubwa ni mkubwa. Mnyama akakwambia okay fine, kipindi cha kwanza bana umeshinda bato yako, kipindi cha pili ngoja tuonyeshane mchezo.
Wanapata goli, wanashindwa kutulia, wanapata papara, Simba wanafanya comeback ya hatari na wanashambulia kweli kweli pale juu. Hii ni dalili na ishara ya ubingwa. Timu yote inataka ubingwa lazima ishinde mechi yote ngumu katika mazingira yote magumu. Hakuna kubeba, hakuna kubebana. Mwamuzi ameamua kwamba bana tucheze mpira, mtu ukipigwa kiatu nyanyuka tuondoke. Na Simba ile test walioipata na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2 kwa JKT ni ishara kwamba wanaotaka ubingwa na wamedhamiria. Nataka kujua hilo, angalia namna ambavyo kocha alikuwa ana wachezaji wengi wa kutosha nje. Wewe anatoka Kibu, anatoka Mutale, anatoka Neo Maema, anatoka Yusuf Kagoma. Zamani unaweza ukawatoa wachezaji kama hao. Wewe ona namna ambavyo alifanya balaa, kwa maana Elie Mpanzu yote anaanzia benchi, Jean Charles Ahoua anaanzia benchi, Jonathan Sowah anaanzia benchi, ambao hao wote ni regular starter, wachezaji ambao wanaweza kaanza kwenye first 11 kipindi cha kwanza na wakamaliza dakika zote. Yaani Morris Abraham unaye nje, one of the best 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 top player, na leo ukimwacha Wilson Nangu alivyoingia tu yeye mwenyewe Morris Abraham alibadilisha mchezo, kama ni kitu ndio man of the match, lakini kwa sababu Nangu aliupiga mwingi dakika zote 90 na akafunga goli na akasawazishia goli, basi yeye amedeserve kuchukua man of the match. Unaona Rushine The Rock katika ubora mkubwa, Anthony Mligo katika ubora mkubwa sana. Sasa kwa nini nakwambia hivyo? Kipindi cha kwanza unaanza na Neo Maema na Yusuf Kagoma, una pale juu pale unaanza na Dese Mukwala, Kibu Dennis na Joshua Mutale. Nje unaacha mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala hau. Unamwacha mtu kama
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Unamwacha mtu kama Jean Charles Ahoua, mtu ambaye kusema kweli kwenye mechi ngumu kama hizi anafaa sana, kwa sababu ya kupiga mipira mingi iliyokufa, na tuliona kuna nafasi nyingi ambazo Simba alikuwa anapata katika mipira iliyokufa, bado akawa anapoteza sana utulivu. Haya, unamwacha mtu kama Sowah nje, unamwacha mtu kama Morris nje, unamwacha mtu kama Alassane Kante nje, kwa sababu aliingia Sowah, akaingia Morris Abraham, akaingia Jean Charles Ahoua, akaingia Elie Mpanzu, akaingia Alassane Maodo Kante, wachezaji watano. Sababu hiyo akawa amemaliza mwanaume. Nyuma hajabadilisha chochote kwa sababu alicheza Nangu akamaliza na Rushine The Rock, kule Anthony Mligo huku juu akacheza Shomari Kapombe, hajabadilisha chochote. Pale Nabi Kamara akaziba na Alassane Maodo Kante. Oya, Kante amepona. Kante alikuwa anazuia receiving zake za hatari, pasi zake anazopiga ni pasi rula na he is too energetic. Ukimwangalia uwezo mkubwa alionao, ni mmoja wa wachezaji kusema kweli ambao Simba wamelamba dume, na nawaona Simba msimu huu ubingwa akawa anauchukua kwa sababu wana wachezaji wa kutosha, benchi lao limesheheni. Anaanza na hawa, anakuja na wengine wanakuja kubadilisha mchezo, na always super sub ni wachezaji ambao wanakuja kubadilisha, kufanya game changers au kuchange game, na hii lazima nitaendelea kumpongeza kocha Dimitar Pantev. Mbali ya kujaribu kutengeneza kikosi chake, anapaswa kujua hizi timu, kwa sababu najua leo test ya JKT ameipata. Next time najua Mukwala hataanza, ataanza na mwalimu ambaye anaweza kuhold ya mabeki, au anaweza kaanza na mtu kama Sowah ambaye anaweza akahold mabeki, lakini pia hata kina Jean Charles Ahoua, kina Morsi wana uwezo mkubwa kukaa na mali sana. Lazima upate wachezaji ambao wanaweza kukaa na mali lakini wabunifu, sio? Lakini ninachompongeza yeye ni kwamba anatengeneza timu ambayo haina superstar, haina star ndani yake, timu ambayo yoyote anaweza akawa bora uwanjani, sio tu kwamba eti oh, leo fulani sijui ndo atakuwa acheze yeye, oh, leo kesho sijui fulani ndo atakuwa kucheza yeye. Yeye anakuambia kwamba leo nataka nani fulani aanze benchi, nataka fulani aanze kwenye kipindi cha pili, acheze kipindi cha pili. Lengo ni kwamba hakuna star kwenye timu, kila mchezaji amesajiliwa kwa ajili ya kucheza, tofauti na makocha wengine ambao walikuwa wanang'ang'ania. Fadlu Davids alikuwa anang'ang'ania kikosi. Sasa ukiona kocha anaweza akafanya rotation kubwa namna hii tena mbele ya JKT Tanzania, ukaacha madude yale nje, kina Sowah, kina Morris, kina Jean Charles Ahoua, alafu kina Mpanzu, kina Alassane Maodo Kante, alafu bado timu ikakupa matokeo, ina maana kwamba kocha atengeneza kikosi ambacho kinafanana kwenye quality, same quality, hataki kabisa kupoteza, na huo ndio utaratibu ambao anajaribu kufanya. So to me naamini Simba wakikosa namna yoyote ya kuchukua ubingwa msimu huu wanapaswa kulaumiwa, kwa sababu kama ni kikosi wamekijenga, kama ni kikosi wamekitengeneza, kama ni wachezaji wenye quality anao. Angalia katika eneo la backline, una Rushine The Rock, una Chamou Karaboue, una Wilson Nangu, una Pascal Masinde ambaye Masinde mwenyewe bado hata hajacheza. Mbavu ya kulia leo hii Shomari Kapombe akiumia, Ladack Chasambi anaweza akacheza vizuri kabisa. Kushoto Anthony Mligo yuko kule, Nangu anaweza akacheza pia kushoto.
Lakini pia Nabi Kamara pia anaweza akacheza kushoto. Pale katika viungo na Kagoma, una Semfuko Charles Daudi ambaye pia hajacheza, pia kumuona muda hajacheza kabisa. Una Nabi Kamara mwenyewe pia anaweza kazima, una Alassane Maodo Kante pale juu ndo wa kutosha pale. Morris Abraham anaweza akacheza katika eneo la Jean Charles Ahoua, Neo Maema pia anaweza akacheza eneo hilo. Kule pembeni Bajabiri Starboy bado hajaanza kucheza. Imagine kikosi kipana cha namna gani. So wao tu washindwe kwa sababu kama ni kikosi wanacho na wachezaji pia. Imagine mtu kama Soa anatokea bench. Soa wanasema ana kiburi lakini anatokea bench na bado anakuja kukupa matokeo. Zamani Soa akiwa Singida Black Stars panga pangua, lakini watu wengi walimtabiria mabaya kwamba jamaa hana nidhamu nzuri, ana nidhamu mbaya na nini, lakini anatokea bench na anakubali. Anakaa bench na anakubali, na akiingia anakuja na ile morali ya hali ya juu sana, anapiga pasi zinafika, anajaribu kufunga yeye mwenyewe, anataka ku hype mechi na anakuwa anatabasamu, anafurahi, wakifunga wengine anafurahi yeye. Na lakini kingine ambacho nimekiona, mabeki wa Simba, watu wasipokuwa makini, timu zisipokuwa makini, kuna baadhi ya washambuliaji wanaweza kaambulia patupu. Leo amefunga Wilson Nangu. Katika mechi moja pia alishafunga. Tayari Nangu anafunga magoli. Ni mtu wa kufunga funga magoli. Anafunga anavyotaka. Rushine De Reuck pia ana magoli mawili, Chamou Karaboue pia ana magoli. Na yeye Chamou Karaboue pia amefunga. Kwa hiyo mabeki wa Simba wote wakati wamefunga. Sasa imebaki tu mwendelezo katika eneo la ushambuliaji, watu wafunge magoli mengi. Simba ameshafunga goli 8 na ameruhusu goli 1 kwa sasa, kwa sababu alimfunga wale jamaa wa kuitwa Fountain Gate waliwapiga goli 3, wakaja wakampiga Namungo Football Club goli 3-0. Leo amemfunga JKT Tanzania goli 2. Kwa hiyo ukijumlisha zinakuwa zimefika goli 8 na wame keep clean sheet katika mechi 2, mechi moja ameruhusu. So Simba wa dalili ya ubingwa. Timu ya ubingwa always lazima icheze, iwe na winning mentality, nishati wachezaji wa wakati, kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita wachezaji wanapoteana, wanapoteza nguvu. Kipindi cha pili wanacheza mpira mbaya. Lakini sasa hivi Simba akicheza mpira dakika 90 wanatamani kuwatazama kwa sababu kocha aliyoingia anajua kutengeneza. Na kuna kitu ambacho labda watu wengi hawajaona na nitawawekea hapo video. Nilimuona wakati kocha alimuita Dimitar Pantev, alimuita Joshua Budo Mutale. Pantev akachukua maji mawili. Yale maji akaweka chini, akawa anamuelekeza Joshua Budo Mutale namna ambavyo anatakiwa kuwapita wachezaji wakiwa wawili, anatakiwa kuwavuka namna gani. Akawa anamuelewesha kwa vitendo. Ule muda ambapo mchezaji goalkeeper wa timu ya JKT alikuwa ameumia, yeye akapata muda wa kuzungumza na wachezaji wake. Akamuita pale Joshua Budo Mutale, akatenga maji mawili. Video utaiona hapo. Alipotenga yale maji mawili akawa anatoa maelekezo pale. Pira tatu likawa linaanza kuongea pale. Mara baada ya Joshua kurudi, uliona balaa lake namna ambavyo alikuwa anavuka viunzi, anaruka watu, anapiga vyenga na I say Dimitar Pantev the brain, ni brain ya mpira, na pale Simba wamejua kucheza. Kisema ukweli, wanasema siku zote vyeti sio vyeti, akili ndio kitu kinachomata zaidi. Sijui unaelewa vizuri, na ile shati yake amewakosha sana. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Simba to the top.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.